Habari mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Niko hapa na Harmonize. Harmonize bana, ikumbukwe jana alikuwa na show nchini Kenya bana, ambao alikuwa na wasanii wa huko Kenya akiwemo Eric Omondi, mchekeshaji maarufu nchini Kenya, Eric Omondi bana. Kilichotokea kwenye show hiyo Harmonize Kenya, kilichotokea kwenye show ya Harmonize Kenya bana, utasema jamaa bado ana stress za Kajala bana. Kwa mjibu wa unaona, kwa tunanukuu sasa, kwa mjibu wa mtoa maelezo, kwa mjibu wa mtoa maelezo manukuu na nukuu, unaona, kwa mjibu wa mtoa maelezo na nukuu, hizo ni fujo zilizotokea Cape Lodge. Cape Lodge bana Kenya, ni baada ya Harmonize kuperform kwa dakika 1 na sekunde 23, yani kwa dakika 1 na sekunde 23 kama alivyopiga viewers wale sekunde 23 milioni 1.3. Jana ametia fora baada ya kuperform kwa dakika 1 na sekunde, yani hata wimbo mmoja haukuisha, kwa kiingilio cha Tanzania Kenya shilling 5,000, kwa kiingilio cha Kenya shilingi 5,000 sawa na 100,000 ya Kitanzania, yani Kenya shilingi 5,000 ni sawa na 105,000. Hebu imagine wewe ndo umetokea kwenye show hiyo kwa shilingi 5,000 Kenya shilingi, yani kwa 100,000, alafu mtu ambaye umeenda kwenye show yake ana perform kwa dakika 1 na sekunde 23 bana. Unaona mashabiki wakakasirika. Eric Omondi alibaki kidogo apigwe na mashabiki, yani Eric ambaye alikuwa ni anapiga naye show pamoja pale, yani alikuwa kama vile yani Harmonize mgeni, yani aliyomkaribisha mgeni kidogo apigwe na mashabiki bana. Harmonize alisaidiwa na security kutolewa nje na mapolisi kwa wakafika, unaona wakafika kusaidia kama inavyoonekana kwenye video bana. Unaona hiyo video inayotembea, mpenzi msikilizaji, mimi nakusogezea video hii hapo ili uitazame Harmonize alivyookolewa na masecurity pamoja na polisi kwa kumtoa nje, yani kidogo achezee jambavu, kidogo achezee kipigo baada ya kuperform kwa dakika 1 na sekunde 23 tu. Unaona bana, hebu tukacheki video hiyo Harmonize bana akiwa anatolewa kwenye ukumbi, afu zeni turejee. Baada ya kutazama video hii hapo bana, mpenzi msikilizaji, hebu imagine kama ni wewe bana umetokea kwenye hiyo show, alafu zeni mtu anapiga show kwa dakika 1 na sekunde 23 kwa gharama ya shilingi 100,000 ya Kitanzania na maisha yalivyo kwa sasa. Vipi ungelifanyeje? Ungechukua action gani? Yani ungetenda nini? Unaona? Lakini wadau wenyewe walikuja wakashusha comment zao, angepigwa mpaka asahau kusema take me back. Msiuwe jitu zima ovyo kazi kushinda gym. Msiuwe jitu zima ovyo Harmonize kazi kushinda gym, usanii umemshinda bana. Yuko korosho kiki tu. Huyu korosho kiki tu. Sasa hiyo video ina maana Mange Kimavi unazingua, unazingua. Lakini huyu hapa anakuja, waandaaji ndio wamewazingua mashabiki. Harmonize asingeweza kushuka kama alipewa mpunga wa 5 hawa. Unaona waandaaji ndio wamezingua, huyu amemtetea akasema waandaaji ndio wamezingua. Unaona kama ulimpa mpunga wa 5 hawa apige show, kwa nini ashuke kwa dakika moja? Kwa hiyo unamaanisha dakika moja hiyo ndio alikuwa amepewa kiasi cha pesa cha kufanya show hiyo. Unaona Mange wangempiga kieleweke. Msui anauzi huyu mtu, bora Kenya then can see what I see. Unaona, bora Kenya then can see what I see. Unaona dakika moja ka, yani hana tofauti na mtu anayemwimbia mtu mchana kweupe. Unaona hana tofauti na mtu anayemwibia mtu mchana kweupe. Huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sio bora hata huyo Harmonize, yule dogo wa Nigeria Lena kafika saa 11 alfajiri kwenye show yake leo Lusaka. Unaona bora Harmonize ambaye aliimba dakika 1 na sekunde 23, lakini Rema yule wa Nigeria amefika saa 11 alfajiri kwenye show yake pale Lusaka. Unaona? Sasa ndio nini hicho alichoenda kufanya? Sasa ndio nini hicho alichoenda kufanya? Hao security wangeacha kwanza akapigwa yani, lakini moja yangu unipe performance ya dakika moja, laki moja yangu unipe performance ya dakika moja, sio bora ningesikiliza nyimbo nyumbani, ushenzi kabisa. Unaona? Sasa ka perform kwa dakika moja, kaenda kufanya nini? Kutia tu hasira watu. Unaona? He talk he glad, unaona, to Kenya, unaona. Lakini huyu hapa alisema hivi, huyu ndo mnamlinganisha na Diamond Platnumz, huyu ndo mnamlinganisha na Diamond Platnumz. Wanapata nafasi za kwenda kwenye show za nje wanazichezea, alafu wanakuja kifua mbele, mimi namzidi Diamond Platnumz. Hata BASATA wenyewe wanaona hili, alafu mtu wanakuja kumpa tuzo ya msanii bora wa kiume hivi anaenda kuzalilisha taifa. Mpuuzi, mpumbavu. Bora hata Diamond ambaye akipata show kama hizo huwa anaua kweli kweli. Subirieni show ya Ethiopia ndio mtakuja mjue Diamond ni nani, Diamond ni nani katika hii dunia, unaona. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Harmonize bangi zilifanya awe kama Rick Ross. Rick Ross alishawahi kutoka kwenye kipindi na siku ya jana alilijibia hilo baada ya kuulizwa vipi, akasema nilikuwa nimetoka kupiga kitu na nilitoka sikujua. Hata sasa hivi Harmonize bana, ukienda kumuuliza ulitoka kwa nini kwenye show hiyo au uliperform kwa dakika moja, atakwambia hajui kitu chochote kinachoendelea, unaona. Lakini huyu hapa anasema bangi za chooni sio nzuri, bangi za chooni sio nzuri, bora uende kijiweni, bora uende kistoni, yani bora uende sehemu ambayo kuna watu ukavute nao bangi kuliko bangi za kujificha. Bangi ya kujificha sio nzuri. Harmonize, acha bangi. Unaona? Huyu ameenda kulizalilisha taifa letu kwa majirani zetu, mashemeji zetu, ameenda kuzalilisha sana. Sio mfano wa kuigwa, wala hili swala sio la kufumbia macho. Inapaswa arudishe pesa za watu alizopewa, sio show ya dakika 1 na sekunde 23. Sasa hiyo ni show au alikuwa anamwimbia mpenzi wake Kajala? Naona huyu bado ana, huyu hapa alisema huyu bado ana stress za mapenzi, huyu bado ana stress za mapenzi zinamtesa kichwani. Kajala, let me back, mrudie Harmonize kwa sababu kuna siku atashindwa kuimba jukwaani kisa wewe, na watampiga wamuue, afuzeni hapo ndo utakuja ukumbuke baadaye. Unaona, huyu alikuja akasemaje? Harmonize, hakika umelitia aibu taifa hili. Harmonize, hakika umelitia aibu taifa hili, sio kwa show ya dakika moja. Kama yanayozungumzwa ni ya kweli, inapaswa urudishe pesa za watu na usikanyage tena kwenye hiyo nchi. Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwa kweli Harmonize naye mkwala wote huo alivyokuwa anatoka Tanzania kwenda Kenya, amejirekodi kutoka kwake mpaka airport mpaka anavyofika Kenya na kutupostia, alafu anaenda kupiga show ya dakika moja. Kweli kweli ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume. Ni kweli huo msemo, ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu naomba ushushe komenti yako hapo chini. Je, Harmonize kinachomsumbua ni nini? Kwa nini amepiga show ya dakika 1 na sekunde 23? Au anafikiri ni maroboti hao waliotumia kwenye ile nyimbo au la hasha? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mimi na wewe. Waliotudhamini kipindi hiki bana, video hii imedhaminiwa na Time to Shine Kaushi, waoshaji wa magari maarufu kabisa hapa mjini kwetu. Lakini mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha utatokea kengele. Kengele hiyo uiguse mara moja tu, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutakapokuwa hewani. Chawa.